Ni baadhi ya kazi ambazo alizifanya AK47 marehemu ambaye aliaga dunia usiku wa jana. Najua wengi walipata habari walipoamka, wengine walizipata usiku. Sasa hivi nipo naye ripota wa Mseto ambaye yupo katika maeneo ya familia. Nazungumzia Mayanja's Family Home ambayo iko pale maeneo ya Kampala. So tutakuwa tunaungana naye labda kakangu sasa hivi Build African, unaweza kutufahamisha hali ikoje nyumbani kwa familia ya Mayanja?
Okay, issue kubwa iliyopo ni kwamba sasa hivi ninavyozungumza ni kwamba ndio mke wa Chameleone anaingia hapa, sema wote wamesikitika sana, lakini pia mama yake Chameleone ambao ndio mama wa marehemu pia ndio ameingia muda sio mrefu, ndio amefika hapa nyumbani kwa ajili ya kuona kwamba masuala yanaenda namna gani. Lakini pia issue kubwa iliyopo ni kwamba kwa kuwa ni mtu wa watu na nchini Uganda, sehemu ya kuweza kukutanisha wasanii wote ni eneo ambalo linaitwa National Theatre. So baada ya mwili kutoka hospitali kuu ya Uganda ambao ni Mulago Hospital, mwili utaelekea National Theatre kwa ajili ya watu kuweza kuwaona, kwa ajili ya watu kuweza kumwaga.
Naam. Okay.
Na ni kwa nini wameweza kufanya hivyo? Ni kutokana kwamba huku nyumbani kwao kwa mzee Mayanja ambao ni baba wa marehemu AK ni yani kuna watu tayari, watu wako wengi, kwa hiyo wangesema kwamba wamlete huku ingekuwa zogo.
Aha. Ah.
Kwa hiyo public viewing itakuwa pale katika National Theatre, na baada ya hapo mwili utafika hapa nyumbani kwa mzee Mayanja mida ya saa 11 hivi.
Okay, labda kufikia sasa imejulikana kilichomuua AK?
Ishu kubwa iliyopo ni kwamba haijajulikana. Media imeandika kwamba ameanguka bafuni, aliteleza akafa, lakini ishu kubwa ya kwa sababu nilipata nafasi kuweza kuzungumza na baba yake akiwa na majonzi makubwa, anasema kwamba haiwezekani kuwa akateleza tu na akafa. Umeona bana? So baba yake yeye haamini kwamba kateleza na kupoteza uhai.
Okay.
Wanasikilizia tu postmortem itasema kitu gani hapo, pia hapo baadaye watakuja kutujuza. Yaani tunavyoongea sasa hivi ni kwamba Chameleone ndio kaingia hapa na mke wake, na wataona kwamba issue inaendelea muda gani.
Okay, kuna uwezekano labda kumpata Chameleone ama Pallaso ama Weasel hapo?
Sijui kama tutafanikiwa kuweza kumpata kuongea naye. Hatuwezi kumpata Chameleone, nilikuwa najaribu kumsikilizisha hapa nione kama ataongea na wewe, lakini imeshindikana. Na pia niko na Aba hapa, mtoto wa Chameleone, so the loss of the uncle. So pia hata awali tulijaribu kuongea na Pallaso, lakini wote wamesikitika sana. So labda issue nyingine ambayo kuhusu marehemu naweza nikasema marehemu kaacha watoto watatu, wakiwemo mapacha ambao walikuwa na miezi miwili tu. Kwa hiyo naweza kusema kwamba marehemu kaacha watoto watatu kwa ujumla. Na pia alikuwa anajenga mjengo wake ambao unauona hapa pembezoni mwa nyumba ya baba yake ambao haujamalizika, lakini alikuwa ameufikisha juu, ukizingatia kwamba alikuwa kijana mdogo sana, lakini anaona kwamba alikuwa anajitahidi kuona kwamba maisha yake yanakaa eneo poa.
Okay, ulikuwa umenieleza kwamba uko karibu na msanii ambaye amefanya ngoma ya gospel ambayo ndio ngoma ya mwisho ambayo AK47 alikuwa ifanya. Naomba unipatie Diseaser, na labda Diseaser moja kwa moja tuambie how close were you to AK?
Akay has been a good friend to me, has been like a father, he has been like, I don't know, a brother, everything, he has been everything to me because he introduced me to the music world, to the commercial world of making money in music. Yeah, we also had a gospel song we had made, was still in studio, but all of them passed on yesterday.
Right. Is it true that he was born again before he passed away?
Yeah, okay, for the born again, he had made a song, a gospel song. His last single was a gospel song called Mulokole. I'm not very certain, but I don't know. The thing was the other week, last week on Tuesday, at the same bar he passed on.
Alright. Sikiza ngoma yenyewe ambayo ameifanya, ngoma ya mwisho kabisa ambayo amerekodi AK47 inaitwa Ndi Mulokole, yani akimaanisha kwamba ameokoka hatimaye, na hata wewe pia unastahili kuokoka.